Okay, leo nimekusogezea listi ya Waafrika 10 wanaoongoza kwa kufumania nyavu huko barani Ulaya kwa upande wa soka. Anavyosema kufumania nyavu, I hope kabisa unanielewa anachokimaanisha. Wa kwanza kabisa huyu ni jembe letu kutokea Tanzania, hapa si mwingine bali ni Mbwana Samatta ambaye anakipiga katika klabu ya Genk na ameshafunga jumla ya mabao 31, hivyo kushika namba 1 kwa Afrika 10 wote wanaongoza kwa kufumania nyavu barani Ulaya. Lakini wa pili ni Mohamed Salah, huyu ni raia wa Egypt na anakipiga Liverpool. Jumla ya magoli ambayo tayari ameshafunga ni magoli 23. Okay, mtu wa tatu ni Aubameyang ambaye yeye anakipiga Arsenal na ni raia wa Gabon na tayari ameshafunga idadi ya magoli 23. Mtu wa nne ni Sadio Mane. Sadio Mane yeye ni raia wa Senegal na anakipiga Liverpool. Idadi ya magoli ambayo tayari amekwishafunga ni magoli 22. Mchezaji wa tano huyu ni kutokea South Africa, naye si mwingine bali ni Lars Veldwijk ambaye yeye anacheza katika klabu ya Sparta Rotterdam, na tayari ameshafunga jumla ya magoli 21. Mchezaji wa sita ni Nicolas Pepe kutokea Ivory Coast ambaye anakipiga katika klabu ya Lille, tayari ameshafunga magoli 20. Na mtu wa saba kutokea Morocco, huyu anafahamika kwa jina la Hakim Ziyech ambaye anacheza katika klabu ya Ajax na tayari ameshafunga jumla ya mabao 19. Namba 8 imeshikwa na mtu pia kutokea Morocco ambaye anafahamika kwa jina la El Khayati ambaye anacheza katika klabu ya ADO Den Haag na tayari ameshafunga magoli 17. Na wa 10 basi ni Ishak Belfodil kutokea Algeria ambaye anacheza katika klabu ya Hoffenheim na tayari ameshafunga jumla ya magoli 14. Okay, hao wote ndio Waafrika ambao wanatuwakilisha vyema katika bara la Ulaya kwa upande wa mpira wa soka. Ila Mbwana Samatta ese anatutoa kimasomaso sana wa Tanzania, anaipeperusha vilivyo bendera yetu bwana. Huo ni mtazamo wangu. Kwa mtazamo wako unaonaje? Tuambie hapo chini kwenye uwanja wa comment, lakini pia usisahau kushare na kulike. Jina langu naitwa Nezia Morris na hii ni Swahili Media. Kama bado hujasubscribe, please fanya kusubscribe right now.